Nimeadapt quicker than I thought. Sema thanks kwa kwanza kwa ambassador wa Kenya huko, ameweza kunisupport poa, na pia teammates na technical bench na kila mtu wa Wolfsberger wameniwelcome poa sana. Ni small family over there, so inakuwa easy pia kwa pitch, na look forward pia kwa ya kwanza huko, itakuwa kitu poa sana.
Utofauti uko wapi katika ligi baina ya ligi ya Kenya na ligi ya Austria?
Nasema tofauti ni mob, ukiangalia structure zao, I think unasema more professional. Kenya tuseme hatuko mbali sana, but tuko na journey. Kwa hivyo tutakuja tu slowly. But yeah, ni structures poa sana.
Ogam, watu wamekupokeaje huko? Na ukiangalia kwenye pages za timu yako, Wakenya wamejaa sana, wanasema hata upewe ukuwe captain.
Lazima kwanza mafans sana nawashukuru. Hiyo support yao ni so ni crazy, but ni kitu poa sana. I think wako recognized huko sana. Na pia mimi naulizwaga watu ni kina nani. Lazima tu ni mafans, ni watu wanapenda ball. Kwa hivyo love yao inaonekana mpaka huko na nawashukuru sana, naomba waweze kusupport pia kwa hizi game mbili tuko nazo.
Your first match over the weekend ilikuwaje ku make debut yako?
Ilikuwa feeling poa kwa get first minutes huko. Just na vile ligi huko iko. Sema tu na look forward kwa minutes more.
Kumalizia tu maybe season umeingia kama season inaendelea, maybe target yako na klabu yako mpya itakuwa ni gani kama striker?
Target zangu nasema ni kama target za kuscore 10 goals, which sijui ita take how long, but kitu muhimu ni kupata the first goal. Tukishapata ya kwanza, hizo zingine zitakam.
Okay, thank you so much.